Wewe ni pepo.
Kwa sababu maombi ya baba huwa yananifanya nishiwe nguvu.
Nahitaji uhuru wangu.
Wewe nazijua akili zako. Siku ya kwanza ulicheza na akili zangu, ukabadilika ukawa gogo. Sasa leo nakurudisha tena kuzimu. Damu hamna.
Ngolo, njoo uchukue mwili wako. Mbona unanitesa?
Chiriku, wewe ni mwanachama mwenzangu. Nimekuita hapa nataka unisaidie jambo moja.
Tatizo lako wewe, kuna muda na masiala ya kazi. Hukupaswa kupoteza ule msukule. Mkuu alisema niufuatilie. Nimejaribu, lakini si kwa mafanikio. Na wewe umeniita. Unahitaji nikusaidie nini?
Ni kuhusu Irene. Mimi na majukumu ya kufuatilia msukule. Sababu kuna mahara umewekwa. Lakini pia mkuu ametoa oda maalum ya kumfuatilia Irene. Sasa naomba hilo jambo nisaidie wewe.
Kazi ngumu kidogo. Hivi unajua katikati kwa Irene ameingia babangu. Leo nikiwa nimelala nilisikia pikipiki. Baadaye nilimsikia baba aliingia ndani. Muda nilianza kusikia maombi. Ilivyoonekana Irene alikuwa amezimia. Sijui alikuwa na matatizo gani. Lakini baadaye aliamka na kusema aende kwa bibi. Sasa hapo nahofia sana.
Kwa sababu maombi ya baba huwa yananifanya nishiwe nguvu.
Ni sawa, lakini tunahitaji kumfuatilia sasa. Kwa hiyo ni lazima kwa namna yoyote ile afuatiliwe.
Habari zenu?
Au nimewahi sana? Mbona muda unazidi kwenda na simuoni? Au alinidanganya bado yuko mjini? Na vile nina hamu ya kumuona. Miaka miwili ameenda kusoma. Nampenda sana, ngoja niwe mvumilivu. Au alisema tukutane wapi? Lakini si ni hapa. Ngoja nimsubiri. Wewe tena, nilikuona siku moja pekee. Sikuwahi kukuona tena. Unataka nini leo?
Samahani.
Makubwa. Kwa hiyo unaweza kuzungumza Kiswahili.
Chiriku, una habari kama Ngolo anaonekana?
Wewe umemwona wapi? Na wakati alishakufa.
Yupo. Tena ni pepo mwenye kutisha sana. Kijiji chetu kipo hatarini.
Hapana, utakuwa umeona vibaya. Yule ameshakufa, hawezi kuonekana tena anaishi. Chiriku, zingatia majukumu. Mimi naondoka.
Wewe Chiriku, huyu huwa ana CV za uchawi. Wewe umepata wapi ujasiri wa kusimama naye?
Nimekutana naye hapa. Akawa ananiuliza kuhusu baba. Ndo nikawa namjibu na wewe ukafika.
Sawa Chiriku. Mimi naenda hivi. Ngoja niendelee na safari yangu.
Hapa mtaani kwetu wewe ndio mbea wa mtaa, lakini usipende kila taarifa kuitoa. Kuna taarifa za watu wengine hautakiwi kuzitoa. Muda mwingine huwa unazuia kamdomo kako katakuponza. Kwa heri.
Ila binadamu sawa. Sasa ile siku kwa nini hukuzungumza Kiswahili? Ukawa unazungumza kilugha nisichokielewa. Lakini sawa, una shida gani? Usije ukasimama hapa mwanaume wangu akakukuta akawaza tofauti.
Samahani, namtafuta dadangu. Ni mtu muhimu sana kwangu.
Mimi sijamuona na wala simfahamu. Kwa hiyo nenda tu ukaendelee kumtafuta huko mbele ya safari.
Sawa, lakini unachokisubiri hapo hakitafika. Kwa hiyo nenda nyumbani, utarudi siku nyingine.
Sawa. Kwani wewe umejua vipi kama hatokuja?
Endelea kumsubiri.
Miaka 2 ushakuwa mwongo, utanikuta.
Kila kitu kinaenda kuwa tofauti. Ngolo alikufa kwa mikono yangu, na kule kaburini yupo, japokuwa mwili bado upo vizuri. Sasa huyu anayetokea ni Ngolo kweli au ni Mwano kama alivyosema? Na kama ni Mwano, mwili wa Ngolo anasema si wake. Yeye aliutoa wapi huo mwili? Hizi zinataka kuwa hadithi za kwenye vitabu, bado sielewi kabisa.
Namtaka Ngolo nimpe mwili wake.
Nimechoka kukukimbia. Basi fanya kile unachotaka kufanya.
Unajitofautisha ili nisikufahamu. Najua unajua ulichokichukua. Umechukua msukule wangu kwa kijakazi wangu, na ninajua ni sehemu gani umeufungia, lakini mimi sitaki kuingia vitani na wewe kwa sababu sio vita yangu. Sasa basi, naomba mrudishie msukule wangu, kijakazi wangu, haraka sana.
Samahani, naomba urudishie mdogo wangu.
Najua Kiswahili ni lugha nyepesi sana inayosikilizika na inasikika. Ninaongea kwa upole na busara, ila nikibadilisha uso wangu hapa, mimi ni mtu katili sana, na nikiamua nikuonyesha upande wangu wa pili nitakurudisha ulikotoka. Sitaki kuingia vitani na wewe. Ninachokitaka ni msukule wangu, kwa sababu na plani naye kubwa sana. Na kuomba tafadhali mrudishie msukule kijakazi wangu.
Sihitaji maneno mengi, naomba unirudishie mdogo wangu.
Kumbe wewe kiburi, si ndio? Sasa acha nikurudishe ulikotoka.
Na kuhusu Ngolo mwenye mwili sifahamu alipo, ila mimi ninavyojua ashakufa muda tu.
Tafadhali nipeleke kwa Ngolo, mwili wake unanitesa sana.
Mimi sifahamu, nenda kamtafute sehemu tofauti, kwa sababu mimi sielewi alipo.
Oh, kumbe jeuli. Sasa utakuwa mfano wa pili. Nitahakikisha kila anayekutana naye na kukataa kunipeleka kwa Ngolo, adhabu yake itakuwa ni kifo. Nitaua kijiji chote.
Wewe ni Ngolo. Nimesikia taarifa zako. Lakini mimi ni kiumbe wa ajabu sana. Kwa hiyo Hauwezi kufanya unachotaka kukifanya.
Naomba nipeleke kwa Ngolo nikampe mwili wake. Unanitesa.
Wewe usicheze na akili zangu. Nenda ukacheze na unaochezaga nao. Mimi ni kiumbe hatari sana. Kwa hiyo naomba njia nipite.
Wewe vipi? Mbona kuja na miasira? Au hujaonana na shemu nini?
Wewe acha tu ndugu wangu. Yaani huko nilikokuwa nimeenda, nimemsubiria mtu hata hajatokea. Alafu cha ajabu, anatokea yule kijana niliyekwambiaga anazungumza kilugha. Amefika pale anaanza kuniulizia issue za dada yake. Eti dada yake amepotea. Sasa mimi dada yake namfahamu vipi? Mimi mwenyewe hapa sielewi, afu shemeji yako unajua hajatokea.
Hata mimi ni yale yale tu. Nimeenda huko nimekutana na watu wamekaa wanne, wana mavikao kao tu. Wanazungumzia tu kijiji hiki kizima. Hata siwaelewi. Ni yule mtoto wa mchungaji Chiriku. Nimemkuta amesimama na yule mwanaume anayesifika kwa uchawi hapa kijijini. Mtoto mdogo kama yule kweli anapata hapo ujasiri wa kusema na yule kaka. Kweli jamani. Mimi nilichomwambia, nimwambia kuwa Ngolo anaonekana. Lakini yule mchawi alionekana kupinga sana. Akidai eti sisi macho yetu hayaoni vizuri, mara sisi hatujui chochote. Na mimi nikasema sawa. Nikamuuliza Chiriku akasema eti alikuwa anaongea naye kuhusu baba yake. Baadaye sasa Chiriku anakuja kuniambia eti mimi ni mbea wa hiki kijiji, vitu vingine sitaki kuvifuatilia, vitu vingine nafuatilia vya kwangu tu. Mimi sitaki kufuatilia mambo yao. Ndio alichoniambia Chiriku.
Na wewe sasa ni kitu gani kilichokufanya mpaka ukamwambia issue za Ngolo?
Nipeleke kwa Ngolo nikampe mwili wake.
Nimesema naomba njia nipite.
Nimeua mtu watatu katika kijiji chenye watu milioni 3. Nimebakiwa na watu 2,999,997.
Na wakati tulikubaliana tusimwambie mtu yoyote. Huoni kama ulikuwa umeshaanza kuharibu?
Wewe, nini tena? Wewe Wewe Joyce, Joyce amka. Joyce, si funguo ziko wapi nikamchukulie maji?
Nimeshajua wewe ni pepo na sijui unataka nini, lakini leo nataka nikuunguze kwa silaha kuu. Nataka nikuunguze kwa jina la Yesu Kristo.
Najua wewe ni mwenyekiti wa hiki kijiji na unamfahamu kila mwanakijiji wako ndani ya kijiji chako. Nachohitaji mimi ni mwanakijiji wako mmoja tu ambaye ni Ngolo. Nipeleke nikampe mwili wake, sababu unanitesa.
Wewe ni pepo na nimekwambia leo lazima nikuunguze, lazima nikuunguze. Nataka nikuunguze kwa jina la Yesu Kristo.
Mimi ni shetani zaidi ya unavyofikiria. Sasa utakuwa mtu wa nne kufa kupitia mikono yangu.
Mimi siogopi kufa. Ninaye Mungu anayenipigania, ninaye Baba anayenipigania. Sijui unachokitafuta, lakini mimi siogopi majaribu, kwani sio wa kwanza kujaribiwa. Wapo akina Shadraka, Meshaki na Abednego walivyotupwa kwenye tanuru la moto bado alitoka hai. Yupo mtumishi wa Mungu Ayubu, alijaribiwa pamoja na majaribu yote, lakini bado alisimama. Mimi sio wa kwanza kujaribiwa, nitasimama na imani yangu. Yupo Mungu, yuko Baba. Mimi sipigani mwenyewe, mimi napiganiwa na Baba.